بدمع العيون براجع الصدى. لك الحمد إني حزين حزين وجرحي يلين درب المدى، ولولا الهدى ربنا واليقين وضاعت صدور الجراح سدى. جراحي وماذا تكون الجراح، أليست جراحي هدايا القدر، أليست جراحي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا وارضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya Bujumbura atukusanye siku ya Kiyama katika rehema zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anikutanishe mimi na wewe, sema amin.
بدمع العيون براجع الصدى. لك الحمد إني حزين حزين وجرحي يلين درب المدى، ولولا الهدى ربنا واليقين وضاعت صدور الجراح سدى. جراحي وماذا تكون الجراح، أليست جراحي هدايا القدر، أليست جراحي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا وارضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده. Wakuzishukuru hizo neema. Tuseme alhamdulillah, ndugu za Waislamu, tuseme alhamdulillah ala kathiri naamaihi. Kwa hiyo inakuacha hiyo, fayatawalladu bainahum halatu tusamma haya. Ukiona almunaam ambaye nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukikaa unazihesabu kuzidhibiti kwa idadi neema ambazo Mwenyezi Mungu amekuneemesha hautoweza kufikia idadi. Kwa hiyo yule ambaye ana kuneemesha neema zote hizi, muone haya, usimuasi. Inakutosha wewe neema ambazo sasa hivi kuzihesabu, sasa hivi unasikia darsa, sauti inaingia kwako na unafahamu bila wewe kufanya kitu chochote, bila majhudi yoyote, bila wewe kutafakari namna gani haya maneno, hii sauti kwanza inatoka kwa huyo mtu, kisha inanifikia mimi na inaingia akili yangu inaitafsiri na ninafahamu. Ni neema au sio neema? Unaona sasa hivi bila kulipa bili ya kuona, unasikia bila kuwa na bili ya kusikia, unazungumza bila kuwa na bili ya sauti. Kuna mtu analipa bili ya sauti kila mwezi, asipolipa anakatiwa masikio anakatiwa umeme vile, anakuwa sikii. Kwa hiyo tuangalie, tuzingatie kwamba tabia ya haya, mtu kuwa na haya sio tabia ya kike. Na tutaelewa leo kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani mtume mwenyewe alikuwa anahimiza Waislamu tuwe na haya Na alikuwa mwenyewe akijipamba na hiyo tabia. Katika hadithi ambayo muttafaq alayhi, hadithi ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja amepita karibu na mtu min al-ansari, watu wa Madina, akiwa anampa mawaidha ndugu yake kwamba awe na haya, anamnasihi ndugu yake kuwa na haya ndugu yangu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa huyu mtu huwa yaidhu akhahu fil haya, na anamwambia vipi, mbona una haya wewe, labda hii tabia kama ni tabia ya kike, mbona vipi wewe? Unajua na watu leo wanasema hivi, sio? Mbona mahaya haya kama mwanamke wewe, si ndio? Kwa hiyo haya hii tuione ndugu zangu Waislamu ni nini aslan? Mtume akamwambia huyu mtu da'ahu fa innal hayaa min al-imani. Huyu mtu alikwambia bwana, mbona mna tabia ya kike una achana hiyo tabia bwana, haya haya kama mwanamke. Mtume akamwambia muache, muache na hiyo tabia ni nzuri kwake. Fa innal hayaa min al-iman, mtu kuwa na haya, hiyo haya ni katika imani, haya ni katika imani. Maana sasa katika dalili za imani yako uwe na tabia gani? Uwe na haya. Kumuonea nani haya? Allah kwanza, na viumbe vyake, na viumbe vyake vile vile, thumma viumbe vyake. Na katika hadith Imran ibn Husayn radhiyallahu ta'ala anhum anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema alhaya'u la ya'ti illa bikhair. Sallu ala Muhammad. Anasema haya haileti ila khairi tupu. Mtu kuwa na haya, unajua mtu asiyekuwa na haya atasimama pahala popote pale akibana haja, ukuta wa kwanza ndio choo chake. Si ndio Waislamu? Ukuta wa kwanza ndio choo chake, atafungua zipu yake anaanza kutoa haja ndogo. Hiyo haya imeshampa talaka saba. Huyo hana haya kabisa. Sasa Mtume asema haya haileti ila khairi. Wewe unaweza kumchagulia binti yako, sisemi mtoto wako wa kiume, kumchagulia binti yako, mtoto wako wa kike, kijana aliyekuwa na sifa za haya. Mtu ana haya ndio awe mme wake, basi ujue ndoa hiyo itakuwa na khairi tu. Alhayau la yati illa bikhairi, Mtume amesema haya haileti ila khairi. Na kwa upande wa pili mchague yule mwanamke aliyekuwa nini, ana haya. Zamani katika majlis ya Said ibn al-Musayyib alikuwa ana mwanafunzi wake, kila siku anakuja katika darasa zake. Siku baada ya siku Said ibn Musayyib akamkosa mwanafunzi wake, akamuuliza yuko wapi fulani? Siku tatu mfululizo haonekani. Siku ya tatu akaja huyo mtu, asema ulikuwa wapi? Anasema amekufa mke wangu, amekufa mke wangu, nikaona nisikujulishe mwalimu wangu, usije ukakata darasa zako Waislamu wakapungukiwa na faida. Nikasema nisikujulishe, darasa zako ziende kama kawaida. Kwa hiyo nilikuwa nimeshughulika kidogo kumzika na kukaa kidogo siku tatu nipate kurudisha ile nani yangu. Sasa leo nimekuja. Sema sasa pale pale Said ibn Musayyib akamwambia ama azamta min azawaji bighairiha, haujakubali na azma kumuoa mwingine? Sema nani atanioza mimi? Mimi lala hoi, sina chochote, sina chochote cha kuweza kuoa, kufungua nyumba mpya. Akasema ana uzawijuk, sallu ala Muhammad, mimi nitakuoza binti wangu, binti wa Said ibn Musayyib. Ndugu zangu Waislamu, wamemchumbisha mawaziri, maamiri, lakini Said Musayyib hakuwa pao. Sasa ambia leo mmoja katika wanafunzi wake, mimi nakupa binti wangu, wewe mtoto wako ambaye umewakatalia mawaziri na huyu na huyu, naam, mimi ana uzawijuk. Sema sina pesa. Sema unazo ngapi sasa hivi? Sema nazo dinar au dirhamu tatu tu. Sema naam, tatu zinatosha sana, tatu zinatosha sana, leta moja mbili, bakia za matumizi na ndiyo mahari. Huyu anamuoza nini ndugu zangu Waislamu? Anaheshimu ilmu alionayo mwanafunzi wake, anaheshimu tabia haya alionayo mwanafunzi wake. Sasa akasema da'ani hatta ujahiz nafsi, naomba fursa niende nikajiandae hivi na hivi. Sema hapana, mashahidi wanne sasa hivi njoni hapa. Akamuoza pale pale. Jamaa amekwenda, haamini, haamini, anakwenda nyumbani kwake. Imefika wakati wa sala, Said ibn Musayyib ambaye anajulikana miaka 40 takbiratul ihram kwa msikitini. Imefika wakati wa sala, anashtukiza, alikuwa amefunga siku hiyo mwanafunzi, saim saim, amefunga mcha Mungu. Wakati wa salatul maghrib karibu atafuturu, anashtukiza mlango na kong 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 kong, man?
Nani mlangoni? Said ibn Musayyib. Sema oho, inavyoonyesha ile story ya msikitini imeikwisha. Naona jamaa labda kabadilisha maneno, anakuja kusema basi tena ndoa ile naona imefanya haraka, hamna tena. Akili zake zinasema hivyo. Said ibn Musayyib ambaye anajulikana nyumbani, msikitini, msikitini, nyumbani, kaja kwangu. Leo kaja kuniambia bana, samahani sana, ndoa haijakuwa. Anaufungua mlango kwa wasiwasi mkubwa, sema sijui itakuwaje, kaja kuniambia nini mimi. Anafungua mlango hivi, kumbe binti wake amejificha pembeni hivi. Anasema naam, wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anategemea mabaya. Kasema hadhihi zawjatu. Vipi mke wako huyu hapa? Yule mke ameingia namna gani ndugu zangu? Ameingia karibu ataanguka kwa haya alionayo. Leo wanawake wa umma, wewe pita pembeni, wao katikati, pa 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 pa, si ndio Waislamu? Mwanaume ambaye anatakiwa pite katikati ya barabara, leo lazima mwanaume akae pembeni, awaachie Land Cruiser wapite katikati. Kweli kabisa walivyobadilisha sunna wanawake wa katika enzi ya Mtume, wanawake walipokuwa na haya walikuwa wanagusa nguo zao zinanata katika ukuta, wanawachia wanaume katikati. Leo mwanaume tafuta pa kutembea shekhe, tafuta pa kukanyaga shekhe, utagongwa puf bumping. Sallu ala Muhammad. Sasa ambia mke wako huyu hapa, mke wako huyu hapa. Sema nimeogopa mimi Said Musayyib, usije ukalala usiku mzima bila mke wako ambaye nimeshakuoza. Siku ya Kiyama Allah kaniuliza kwa nini ulimwacha mtu bila mkewe usiku mzima. Allahu akbar, Allahu akbar Waislamu. Allah anaangalia namna gani unamwogopa Allah. Lakini nachotaka kufikisha kwamba angalia huyu mtoto wa kike alipoingia karibu ataanguka kwa haya. Haya hii ambayo imepotea katika watu wanawake kabla ya wanaume leo. Na Mtume anatuhimiza kuhusu masala ya kuwa mtu na haya. Akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Hurairah, al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ni vipande 70 au kuanzia namba 3 hadi 10, 60, maana yake 63 hadi 69 katika imani. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, iliyo bora kabisa, kipande kikubwa kabisa iliyo bora katika hivyo katika imani kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha imatatu al-adha an at-tariqi, na ndio kabisa ni mtu nakuta mfupa barabarani, mti barabarani, jiwe barabarani, liondoe, sadaqa. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na mtu kuwa na haya, haya ni kipande katika imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ashaddu hayaa min al-adhra fi khidriha. Angalia sasa nakupa sifa ya Mtume namna gani alikuwa na haya. Anasema haya ni tabia ya kike. La, ikiwa Mtume kajipamba na hiyo tabia, ndugu zangu Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanaume kama mimi na wewe. Kwa al-aula sisi tufanane nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika mlikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ruwaza, mna mfano mzuri kwa nani? Kwa yule anayetaraji siku ya akhira na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Anasema Mtume alikuwa na haya. Wewe angalia, nikupe mfano au labda nikurudishie picha hadithi hii. Siku wewe na mtoto umemlea Kiislamu, uje kwambia siku fulani kuna fulani amekuja kuposa namna gani, labda saa ile ile kwanza mashavu yake kidogo atabadilika rangi yake, na kwa kidogo nahisi ameingia katika hali ya haya. Kama kweli umemlea Kiislamu mtoto wa kike mwenye dini, sio mtoto wa kike kwa siku moja akipitwa pitwa kaona filamu 60 kapitwa hiyo, Amejua dunia nzima, amejipamba matabia mabaya mabaya, waimbaji na maekta. Huyu sio huyo. Wanasema Waswahili, sio binti aliyeparama. Unajua kuparama? Hajali, yani anaishi bila haya, yupo yupo tu. Tunamtaka yule binti yule ambaye ikibishwa hodi mlangoni anasema jamani, kuna mwanaume, naona kama kuna mwanaume kule, siwezi kwenda kufungua. Wapo siku hizi Waislamu? Wapo. Wapo hawa. Walikuwa zamani inna lillahi. Mabanati wetu leo wao ndio wa kwanza katika kila nini? Katika kila kuzungumza na wanaume. Zamani kuna mlangoni kuna mwanaume, nenda wewe Khalfani, nenda wewe Saidi, nenda wewe Abdul Karim kafungue mlango, mimi asiwezi, naona nahisi haya. Kuna neno mnasikia siku hizi nahisi haya. Neno la kusema mnahisi haya mnalisikia nyumbani nyumbani.
Tumekuwa wengi hatuna haya. Sasa Mtume alikuwa, ndugu zangu Waislamu, ana haya kuliko yule binti al-Adhra. Labda sasa hivi amekuja kuposwa katika chumba chake, na sasa hivi anaambiwa fulani aliyekuposa amekuja kuona, yupo pale. Sasa angalia anaposubiri ile haya, kama utakuta kama ni mtoto mweupe hadi mishipa mekundu imetoka na mashavu yake imekuwa ni mekundu kwa sababu ya ile haya. Wako wapi hawa ndugu zangu Waislamu leo? Wako wapi? Wako wapi? Fa idha raa shay'an, wasema sahaba, fa idha raa shay'an yakrahu arafnahu fi wajhi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaona kitu ambacho amekichukia, tulikuwa tunakiona kama amekichukia katika uso wake. Wanamjua kwa nini? Kwa uso wake, zile malamihi za uso wake, namna gani hicho kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo Waislamu, haya ni tabia ya kike tu au ya Muislamu umuman? Ni ya kila Muislamu au ya kike tu? Na nimesema ili tukumbushane tena, haya ni kuacha chote kilichokuwa kibaya. Hakipendezi kwako Muislamu, uchafu haupendezi kwako, uongo haupendezi kwako, utapeli haupendezi kwako, riba haipendezi kwako, uzinifu haupendezi, pombe. Yani kuhisi haya, kumuonea haya wewe kabla hujafanya ile amali, ujue yupo yule ambaye wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yupo na nyinyi popote pale mlipokuwa. Angalia chochote kile ambacho unahisi kwamba na wakati ninakifanya mtume akinitokea nitakificha, hicho kifai kwako. Kuna wengine wanaonea haya mashekhe, unakuta wanawake wameangusha kicheko kwa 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 kwa, unasikia tafsiri sijui nini huko ndani. Wakimwona shekhe wao tu ndio kwanza wanajistiri, wanafunga ushungi sawa sawa. Ala, huyu shekhe ana thawabu zao, ndugu zangu Waislamu. Huyu shekhe ana thawabu zao, ana dhambi zao, ana jahannam, ana pepo. Sasa walitakiwa zaidi wamheshimu nani? Wamuone haya nani? Yule ambaye amekuneemesha. Nani kakupa macho? Nani kakupa pua? Nani anakuruzuku kila siku? Nani anakushafi ukiugua? Nani anakuacha ulale upumzike? Nani anakuelimisha? Nani kakuingiza katika Uislamu? Nani kakusogeza katika dini ambayo anairidhia nayo zaidi Mwenyezi Mungu? Neema zote hizi tukiwa nazungumza na nikikaa nawaambia nani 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 nani, na nyinyi msema Allah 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 mpaka tufe tumalize. Nani kakupa hiki? Hadi wakati nakufa nitabaki bado nauliza nani nani, na sijamaliza bado, na nyinyi mtabaki Allah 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 Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kwa hiyo huyo ndugu zangu Waislamu anayetuneemesha, ni wajibu kwangu mimi nawe tumtii taa ya haki. La muhimu ni kumuonea haya. Una muasi naye bado anakupa. Ushamwona muasi alafu Mwenyezi Mungu akamnyima. Makafiri anawapa, wanaomtukana anawapa, wanaomtii anawapa, hamnyimi mtu. Tuna muasi, wewe ukimfanyia vibaya binadamu, walillahi almathal a'la, ukimfanyia vibaya binadamu alikuwa anakupa, akagundua kwamba wewe pamoja na anakupa umemuiba, ataendelea kukupa wewe, akakata kukupa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamnyima kafiri chakula. Kafiri anapokuwa mgonjwa anamshafi au hamshafi? Anamtibu hamtibu? Anamtibu. Yu'ti kulla ahad, anampa kila mtu. Kwa hiyo hizi ndugu zangu Waislamu ni rehma na neema kubwa ambazo Muislamu lazima uzingatie. Tabia ya haya lazima tuwe nayo ndugu zangu Waislamu. Na wa kwanza kumuonea haya ni nani? Mwenyezi Mungu, kisha viumbe vyake. Usifanye maasi. Na hii sio kama ninasema mtu ukiwa peke yako uanze kuasi, sio uwe peke yako uanze kuasi. Katika watu ambao watakuwa na adhabu za kipekee siku ya Kiyama ni wale ambao mbele za watu watiifu, nyuma nyuma wanakuwa wao wanaasi, na hao ndio wanafiki. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini kabisa motoni. Kwa hiyo tuwe na haya ndugu zangu Waislamu, kuelewa kwamba haya ni tabia wanawake. Leo mwisho, leo ni mwisho. Sisi wote tuna nini? Tuna haya. Tuseme inshallah. Wa sallallahu wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم زينا بزينة التقوى. اللهم زين أخلاقنا بالحياء. اللهم زينا بالحياء. اللهم زينا بالحياء. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأن أعمل صالحا ترضاه. وإسلام تسمي آمين. وإسلام سميني آمين.
Toweni moyoni amin Waislam. Allahumma rabbana a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla al-kufra wal kafirin waqta madabira a'da ad-din wa ata Allahumma lahum min baqiya. Allahumma ij'al kalimatu la ilaha illa Allah hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya as-sufla. Ati anfusana taqwaha wa zakkiha rabbana anta khayra man zakkaha, anta khayru man zakkaha, anta waliyuha mawlaha. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا نعمة إلا باركت فيها، ولا ميتا إلا ورحمته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا داعيا إلا وفقته، ولا طالب علم إلا وفقته ونجحته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها بيسر منك وعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا فيما سمعناه واجعله سببا في هدايتي وهداية كثيرا منا وهداية كثيرا من المسلمين وتثبيت كثيرا منا على الحق يا هادي الذين آمنوا لسوى السبيل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا خير من سجد وقام الليل، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada ya kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anikutanishe mimi na wewe. Sema amin. Amin. Tuseme amin. Amin. Semeni amin Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika hizi chache ambazo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azibarikie, tutakayosema yafike moyoni na yawe sababu ya sisi kuzingatia na kuyatekeleza katika maisha yetu. Tuseme amin. Ndio tuzungumze kidogo ndugu zangu Waislamu katika tabia, kati ya tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tabia ambazo zimesisitizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika tabia ambazo Muislamu ukijipamba nazo utapendeka na utakubaliwa na watu, na kama utakuwa una tabia kinyume na hii tabia, basi utakuwa ni katika wale ambao hawakubaliki katika jamii, katika watu ambao hawapendwi aslan. Tabia hii ni tabia ya kutimiza ahadi. Waswahili wanasema ahadi ni deni. Maana mtu kisha mkopesha ahadi, lazima hiyo ahadi uilipe. Qur'ani tukufu, ndugu zangu Waislamu, katika surat Al-Isra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, natimizeni ahadi, kwani ahadi itasailiwa, itaulizwa. Je, uliitimiza au haukuitimiza? Ahadi zote zile ambazo unawaahidi watu, hata wale ambao unasema nitawaahidi, lakini kwa sababu ya ujinga wao, shauri zao, nikitimiza au nisipotimiza, hiyo tayari imeshakuwa ni deni juu yako siku ya Kiyama. Ahadi uliyo iahidi itaulizwa. Mwenyezi Mungu hakusema wewe utaulizwa, bali ahadi itaulizwa, itasailiwa, je, uliitimiza au kutimiza baada ya kuitoa hiyo ahadi. Innal ahda kana mas'ula, wewe utaulizwa kwa nini haukutimiza ahadi. Ni hatari kubwa Muislam uwe unaahidi na wewe unajua kwamba hutotimiza hiyo ahadi. Unajua kabisa kwamba ahadi ninayoitoa mimi siwezi kuitimiza, lakini unaahidi ili muradi katika wakati ule unaishi umalize matamanio yako, nipate lengo langu, nifikie matakwa yangu, lakini kutimiza ahadi najua sintoweza. Nipe kitu fulani Ukishanipa nitakupa kadha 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 kadha. Tusaidiane mimi na wewe katika kazi fulani, ukinisaidia nikakuona ni hodari katika kazi hiyo, basi nitakutengenezea mambo yako. Afu baada ya hapo unajua kwamba huyu mtu nataka tu anitengenezee maslahi yangu, labda biashara yangu ikae sawa au mambo yangu yaende sawa, sijali yeye baada hapo apate asipate, pote pote, shauri zake. Huu sio Uislamu ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema aufu biahdillahi idha ahadtum, natimizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu mnapoahidi. Anaita ahadi ya Mwenyezi Mungu mnapoahidi. Hizo ahadi ni ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yule jamaa ambaye ndiyo mwenye amana akaiweka kwake, yule kule bado inamuuma kwamba amana labda Subhanallah Ta'ala, anaituhumu nafsi yake, labda Allah kwa madhambi yangu hatoitikia dua yangu, lakini mukhlis katika dua yake na amana imeshafika tayari. Akatafuta pesa zingine za kiwango kile kile akaziweka mfukoni. Katika siku ilikuwa bahari shwari, akafunga safari. Yote hii ni ndugu za Waislamu, anatafuta ridha za nani? Kama ile amana labda haikufika, tampelekea mwenyewe, labda imekata kulia au kushoto. Akaenda ndugu za Waislamu, kafunga safari na pesa zingine kama zile hadi kafika huko. Anafika kule anaambiwa, kwa sababu wale watu walifungua ule mzigo, wakakuta yule jamaa kwamba zile pesa ni mikdari ile ile anayomdai mwenzake, lakini naye akazitumia akaziweka, akusema do tumepata shekhe tule, akaziweka pembeni hadi ajue ukweli wake ni za nani hizi mali. Angalia uaminifu huo. Amefika kule ndugu zangu Waislamu, asema nimekuletea amana yako. Akasema kuna kitu umewahi kukituma baharini? Sema naam. Sema ndiyo. Asema basi Mwenyezi Mungu ameshakifikisha, kaa na pesa zako. Akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Waislam, mnaona Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa ikhlas alipomuomba dua ikafika amana, lakini bado ili amridhishe Allah. Hawa watu walikuwa kitu kikubwa kwao kumridhisha Allah. Ndugu zangu Waislamu, amekwenda hadi huko akakuta Mwenyezi Mungu ameshaifikisha amana. Mtu mwingine amemwachia mtu mbuzi dume na jike, nitawaijia niwekee tu amana. Angalia jamaa, labda mmoja angemwona labda mbuzi anaharisha tu kidogo, kisha mchinja, mpe dawa shekhe, sio kwako, sio napikia ugali na mahole sio kwako huyo. Shamchinja jamaa na kasha mla, pikia ugali Lakini jamaa amempewa nini? Mbuzi jike na mbuzi dume, niwekee amana. Baada ya miaka amekuja anamwambia, nimekuja kuchukua mbuzi zangu zile mbili. Anamwambia, unaona zizi hili, unaona hii wadi, bonde lililojaa mbuzi zote za kwako hizi. Wale mbuzi dume na jike uliniachia wamezaana na wengine wakazaa wakazaa, hichi kizazi chote hiki ni chale cha wale mbuzi wako wawili, wachukue wote wa amana. Sallu ala Muhammad. Muona uaminifu ndugu zangu Waislamu, ona namna gani watu wanahifadhi amana, ona namna gani watu, yani kuna mtu anaweza kusema nini, alo vipi, akija nampa mbuzi zake, wewe naambia wapa wawili wamshazeka, kwenda zako, ni wape wote? Asema hapana, mimi nimewalisha, nimehifadhi amana, lakini vizazi vya hawa wawili ni wote hawa, sio kwa kudra yangu, kudra ya Allah kamzalishia huyu mtu, nimpe amana yake. Sawa Waislamu? Sangalia katika kila kisa namna gani watu hawa walikuwa wakihifadhi amana. Namaliza kwa hadithi moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Jabir radhiallahu ta'ala anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, akimwambia nani? Jabir. Mtume anamwambia Jabir, law qad jaa malu al-Bahrain a'taituka kadha wa kadha wa hakadha, kama zingelikuwa mali za Bahrain zitafika mi Muhammad bado ni hai, nitakupa kadha na kadha na kadha. Akamwahidi kwamba zikifika mali za Bahrain, nchi ya Bahrain, nitakupa kiwango fulani. Sasa falam yaji, mali za Bahrain hazikufika hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tayari amekwisha fariki. Falamma jaa malu al-Bahrain, katika ahadi ya Khalifa Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala, Khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr akaita kwa watu akasema, Man kana lahu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idatan au dainin falyatina, kama kuna mtu ana ahadi yoyote na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam au deni, atuijie tumlipe au tumtimizie ahadi. Wanamtimizia ahadi Mtume kwanza, aende bila chochote sallallahu alayhi wasallam, na aliondoka bila chochote aslan. Akaja Jabir ibn Abdullah kwa Abu Bakr akamwambia, mimi Mtume alikuwa ameniahidi kadha na kadha na kadha. Abu Bakr akachota katika mali zilizotoka Bahrain akampa Jabir ibn Abdullah, akamwambia hizi hapa zile alizokuahidi Mtume. Akasema, akazihesabu akazikuta 500 dirham, dirhamu 500. Kisha Abu Bakr akamwambia chota mara mbili nyingine mwenyewe. Yote kwa nini? Kwa sababu ya kutimiza ahadi ambayo Mtume alikuwa. Yule Suraka ibn Malik, ndugu zangu Waislamu, anakuja amemfuata Mtume palipotangazwa Makka al-Mukarrama, atakayeleta kichwa cha Mtume awe hai au amekufa atapata ngamia 100. Katika hao waliokwenda kumtafuta Mtume nani? Suraka ibn Malik na farasi wake. Muujiza alitokea, yule farasi kaanza nazama. Mtume akamwambia, unajionaje ewe Suraka ukiwa umevaa taji ya Kisra? Eh? Siwarei Faris, samahani, Faris, utakuwa vipi wewe, utajionaje umevaa au umebeba taji? Hadi katika ahadi ya Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab anakuja kutimiza ahadi ya Mtume kwa Suraka, anaipata ile taji. Yote ni ndugu zangu Waislamu, ingekuwa Mtume ameshafariki, taji la dhahabu, taji lenye thamani, sababu naye liingie katika Bait Mal Muslimi, lakini ahadi ambayo Mtume Muhammad alikuwa ameiweka. Kwa hiyo ikawa hana Umar al-Khattab illa kumpa Suraka ibn Malik ile.